Mbele daima.
Go ahead, ahead always.
We will move forward.
Tutasonga mbele.
But even though we are moving forward,
Hata kama tunaendelea mbele,
according to our mila na utamaduni,
kulingana na our customs and our tradition.
Swali.
Question.
Wana wa Israeli
The Israelites,
walipovuka bahari ya Shamu,
when they crossed the Red Sea,
waliuimba wimbo.
They sang a song.
And I know I asked you that question the other day.
Na sijawahi
I asked that question the other day.
niliuliza swali hili wakati uliopita.
But I want to ask it again.
Nataka tu niulize tena.
Nani aliyeongoza huo wimbo? Huo wimbo ni wimbo wa nani?
Who led that song?
A.
A.
Wimbo wa Musa.
The song of Moses.
B.
B.
Wimbo wa Miriam na kina mama.
The song of Miriam and the women.
C.
C.
Wote.
All of them.
Haya, wanaosema ni wimbo wa Musa, mkono juu.
Those is the song of Moses. Put up your hand.
Hiyo wimbo kama unasema huo wimbo ulikuwa ni wimbo ya Musa.
If you say that's the song of Moses.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, nyinyi watu 10, do you want to change your answer?
Kumi, Mnabadilisha mawazo ama mko tayari?
Au mtakwama nayo? Mtakwama nayo.
You go with it.
Daktari anasema ninakwama na hii. Na hajipingi maswali hii ukiona anakwama nayo.
The doctor says this is
Haya.
Now,
wale wanasema ni wimbo wa Miriam na kina mama.
Those say the song of Miriam and the women.
Miriam na kina mama. Miriam na kina mama.
Miriam and the women.
na kina mama. Wale wanasema ni wa wote.
Says the for everyone.
Sawa.
Thank you.
Hata hivyo mmejaribu.
You've tried.
Lakini hebu tusome fungu. Inasema nini? Kitabu ni cha Kutoka 15.
Let's read the verse. So it's the book of Exodus 15.
Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana. Nani? Hakuna Miriam hapo.
There is no Miriam there.
Kwa hivyo kama ulisema Musa ulipata.
If you say Moses, you got it right.
Wengi waliosema ni Miriam ni akina mama.
Women said it's Miriam, most women.
Wamama wanapenda kuchukua hii wimbo sana. Hata Miriam, hata kuna nyimbo zimetungwa watu wanaimba Miriam, Miriam walichukua ni Musa.
So this song was about Moses, not Miriam.
Hii ni ya wanaume. Tulianza mbali sana kina mama.
This is for men. We started long time ago.
Lakini hata hivyo hamuko mbali.
But even though you're not too far.
Kwa sababu fungu la 20 linasema na Miriam nabii mke, ndugu yake Haroni, akatoa tari mkononi mwake,
Because verse 20 says, and Miriam, the prophetess, the sister to Aaron, took the trumpet, I mean, in her hand.
Tambourine. Wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake.
All women went behind her.
Hii ndio sababu ni akina mama wamejibu wote, hata Miriam walimsupport. Wakina mama wakisupport wao, they really support.
When women support, wana support kweli kweli.
Sasa sikia.
Now listen.
Musa ndiye aliyeimba.
Moses is the one who sang.
Na akiimba akasema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana.
And as singing he said, I will sing unto the Lord Because he is glorified.
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
He cast them into the ocean.
Sasa kile Miriam alifanya ni kuimba chorus.
Now what Miriam did is to sing the chorus.
Musa ndiye ana stanzas, Miriam anaimba chorus.
Moses sings the stanzas. Miriam responds in the chorus.
Na chorus, unajua ukiimba chorus, unairudia rudia.
You know when you sing the chorus, You repeat it.
Sasa akarudia.
Now she repeated.
Neno linasema, akasema nini fungu la 21?
The word says, what did she say? Verse 21.
Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana.
Miriam echoed, sing unto the Lord, for he's been glorified.
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
He has cast all of them in the sea.
Sikia vile anasema, mwimbieni Bwana.
See what he says. Sing unto the Lord.
Musa alisema nini?
What did Moses say? I will sing unto the Lord.
Nitamwimbia Bwana. Miriam akasema kwa nini?
Miriam says, because he is glorified.
Kwa maana ametukuka sana. Musa akasema nini? Kwa maana ametukuka sana.
Moses said, because he's glorified.
Miriam akasema nini?
What did Miriam say?
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
He has cast them all in the ocean.
Musa alikuwa amesema nini?
What did Moses say?
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
He cast them in the sea.
Mnanielewa sasa?
Do you follow?
Kwa hivyo Miriam alirudia maneno ya Musa.
Miriam Repeated Moses' words.
Lakini sasa wanasema ni Miriam aliimba.
But now they say it's Miriam who sang.
Na ni sawa.
It's okay.
Mko sawa kina mama.
The ladies are okay.
Hata kama ni chorus peke yake mnaimba, mko ndani ya wimbo.
Even if you are singing only in the chorus, you are still within the song.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Swali la pili.
Now the second question.
Swali la pili.
Second question.
Wamekaribia bahari.
Now they have come close to the ocean.
They are just about
Wanakaribia tu.
They see the Egyptians behind.
Wanaona Wamisri nyuma yao.
They rise
Wanainuka
and they have to go.
na wanapaswa kwenda.
So they have to cross the Red Sea.
Sasa wanatakiwa kuvuka bahari ya Shamu.
But God did something because these were coming closer, closer, closer.
Lakini unajua Mungu anafanya jambo, wanazidi kusogea karibu zaidi.
The Egyptians are closing the gap.
Wamisri wanazidi kufunga lile pengo, ule uwazi.
And now the Egyptians are complaining.
Na Wamisri wanalalamika.
So what God did was to separate them.
Sasa kile Mungu anachofanya ilikuwa ni kuwagawanya, kuwatenga.
You know that story, right?
Mnajua kisa hicho, si ndio?
So that is where the question is coming from.
Hapo ndio swali linatokea sasa.
Ni nini Mungu aliweka kati ya Wamisri na Waisraeli?
What did God put between the Egyptians and the Israelites?
A.
A,
Malaika.
angels or an angel.
An angel.
An angel.
B.
B,
Wingu.
the cloud.
C.
C,
Wingu na malaika.
the cloud and an angel.
D.
D, hakuna chochote kati ya hivyo.
None of the above. Wale wanasema ni A ya kwamba ni malaika.
Those who say it's an A is an angel.
Mungu aliweka malaika akawatenganisha wa Misri na Waisraeli.
God put an angel to separate them, the Israelites and the Egyptians.
Malaika, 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 malaika ni mmoja peke yake.
An angel, an angel, only one.
Yule anasema ni wingu. Mungu aliweka wingu kati yao.
Those who say it's a cloud. God put a cloud in between.
Wingu, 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 wingu.
Cloud, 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 cloud.
Wale wanasema ni wingu na malaika.
It says the cloud and an angel.
Wingu na malaika. Wale wanasema none of the above.
Wanasema hakuna yeyote kati ya hao.
Asante sana. Wale wanasema hatutainua kwa sababu sasa hii hatupatangi tangu tuanze.
Thank you. Those who say we are not going to lift up our hands because we never get it right from the beginning.
Mmoja pale.
One.
Sasa hiyo
Now this one,
jibu itapatikana kwa mahubiri. So makinika kwa mahubiri utapata jibu.
the answer will be found from the sermon.
Usiende nyumbani kama hujapata hiyo jibu.
Be careful. Don't go home without getting the answer of this question.
Leo tunaangalia kitabu cha Kutoka 14.
So today we have a look in the book of Exodus chapter 14.
Fungu la kwanza linasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwambia Bwana.
Verse 1 says, that's where Moses and the Israelites told the Lord.
They sang a song to the Lord.
Wakaimba wimbo kwa Bwana.
And they said, I will sing unto the Lord, for he is glorified.
Na wakasema, nitamwimbia Bwana, maana ametukuka sana.
The chariots and the riders have been thrown into the sea.
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
God has strength. The Almighty God. God is my strength.
Bwana ni nguvu zangu.
God is my song.
Bwana ni wimbo wangu,
And now he has been my salvation.
na amekuwa wokovu wangu.
He is my God.
Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu.
I will sing unto him. I will praise him.
Nitamsifu
Because he is the God of my father.
kwa sababu ni Mungu wa baba yangu, na nitamtukuza.
And I will glorify him. I will praise him.
Nitamtukuza.
God is a God of war.
Mungu ni Mungu wa vita.
You know one thing I like of the Lord is because God is a God of war.
Unajua kwa nini nampenda Bwana? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa vita.
And the reason as to why he likes it is because he has never lost.
Na kwa nini napenda vita? Ni kwa sababu hajaipoteza pambano.
So he is being praised for that.
Kwa hivyo anasifiwa kwa ajili hiyo.
The Lord is his name.
Bwana ndilo jina lake.
And he is saying he has thrown the chariots of Pharaoh into the sea.
Na anasema ametupa magari ya jeshi ya Farao baharini.
The leaders and the commanders, they have been thrown into the Red Sea.
Viongozi na wale viongozi wametupwa baharini
And they have been covered.
na wamefunikwa.
And they have been covered.
Na wamefunikwa.
They have sunk.
Wamezama.
They have sunk like stones.
Wamezama kama mawe.
And this is showing the hand of the Lord.
Na hili linaonyesha mkono wa Bwana.
He continues by saying, this God is my right hand God, and he is the one I will glorify.
Anaendelea kwa kusema, Bwana huyu ndiye mkono wangu wa kuume, na ndiye nitakayemtukuza.
He is the one who is really torturing them and punishing them, punishing my enemies.
Yeye ndiye amewatesa na kuwaseta maadui zangu.
And this is my God.
Na hili, huyu ndiye Mungu wangu.
The Bible says he is continuously praising his God
Biblia inasema ameendelea daima kumtukuza Mungu wake kwa kile alichofanya, kwa vile alivyo.
for what he has done, for who he is. And this is Moses praising God
Na hii ni zaidi ya kumsifu Mungu,
because God has done a lot.
kwa sababu Bwana amefanya mengi.
See, he is praising him after the fact.
Angalia, anamsifu baada ya ukweli kwamba
It's so interesting how God has shown Moses how he has saved his people.
Inafurahisha sana vile Mungu ameonyesha Musa namna ambavyo anaokoa watu wake.
Wakati wana wa Israeli
When the children of Israel
walipokuwa pale kwa bahari
were at the sea,
na wakaangalia wakaona wa Misri,
they looked and saw the Egyptians.
neno linasema wakasimama wakaambia Musa, tulikuambia jambo hili na tukakuambia afadhali wachane na sisi, tukae Misri, tuishi Misri sisi, umetuleta hapa, tutafia hapa.
The word says they stopped. They told Moses, we told you about this. And we told you, you better leave us alone. That we stay in Egypt. We stay in Egypt. See, you've brought us this far to die here.
Kwani hakukuwa na makaburi?
When there are graves there?
Kwani hakukuwa na makaburi mpaka tunakuja kufa hapa?
When there are graves, we come die here.
Hawa wana wa Israeli ni wale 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 waliomshangilia Mungu walipotolewa Misri, walipookolewa.
These same Israelites are the same people who praised God when they were taken out of Egypt. When they were saved, God is a God.
Mungu ni Mungu. Wanapoona maadui, mbona wewe ni Mungu ambaye hauna mpango?
When they see the enemies, they say, what kind of a God are you?
Kwa nini hauna mpango?
Why don't you have any plan?
Sasa lazima tufe hapa.
Should we die here?
Si ungeacha tufe Misri?
Why didn't you leave us die in Egypt?
Kwani kuna tofauti ya kifo?
Is there a difference in death, by the way?
Ati mimi ninataka kufa kwa makambi,
That I want to die in the camp meeting.
sitaki nife nyumbani.
I don't want to die at home.
Kifo ni kifo.
Death is death.
Lakini hawa wamesahau.
But these ones, they have forgotten.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because God is who you make him to be.
Kwa sababu Mungu ni vile unafanya awe.
Unaona vile tuko sisi hapa wote na wale wanatuangalia kwa mtandao.
You see the way we are here, all of us, and those watching online.
Mungu wako si Mungu wangu.
Your God is not my God.
It depends.
Inategemea.
Wako unamchukua namna gani?
It depends on how you take him.
Let me explain this.
Hebu nielezee hili.
Wakati jana tulikuwa tunaangalia vijisababu vya Musa
When I said we are looking on the excuses of Moses
na majibu ya Mungu, kuna moja niliacha sababu nitaka niingizie hapa.
and the answers of God, there is one I left because I wanted to insert it here.
Musa aliuliza Mungu, nikienda kwa huyu Farao aniulize swali, ni nani aliyekutuma?
Moses asked God, when I go to this Pharaoh and he asks me a question, who is he that sent you?
Nitamwambia ni nani?
What will I tell him?
Mungu akaambia Musa, nenda uwaambie umetumwa na nani?
God told Moses, go and tell them. Who sent you?
He? Mbona kanisa hapa ya kina mama ndio iko sawa? Nyinyi wazee, nyinyi wazee wa makanisa.
How come the church of women here looks to be okay? The elders, church elders.
Mungu akasema, when you go, tell them I am.
God said, unapokwenda, waambie, mimi niko, mimi ndiye, mimi ndiye
Mimi ndiye. I am sent you.
niliyekutuma.
Unajua kama kuna majibu inachanganya ni hiyo.
You know, if there are confusing answers, this is one of them.
Unajua kwa sababu sijui Mungu ameulizwa swali rahisi,
No, you know, God is asking a very simple question.
nitawaambia ni nani?
Whom shall I tell you are the one?
Na akaambia Musa, enda uambie I am sent you.
And he tells Moses, go tell them, mimi ndiye.
Yaani Musa ameulizwa, wewe umetumwa na nani?
You know, Moses is asked, who sent you?
Hebu jifanye wewe ni Musa na mimi ni Farao, mimi ni sisi na mzee hapa ni Farao, tunawauliza
Just imitate to be Moses. Pretend, and I am Pharaoh. So we are Pharaohs, and we ask you,
umetumwa na nani?
who sent you?
Nataka jibu tu.
I want you to respond.
Inakaa haina professionalism, ndio hutaki kujibu,
It doesn't look as if it has any profession in it. You don't want to respond.
lakini ukinijibu na uisikize utasikia kitu ninasikia huku ndani.
But if you respond and you listen,
Kuna kitu ninasikia sijui kuitoa.
you'll hear what I hear. There's something I hear, I can't put it out.
So answer me, you will understand.
Therefore, respond and you utaelewa.
Ni nani aliyekutuma? Niambie hiyo, ukijibu hivyo kwa mwalimu si utaanguka.
Who said? If you answer such a answer to the teacher, you say, I am the one who sent you.
Ati mimi ndiye. Mimi ndiye ni nani? Mimi ndiye ni nani?
Who, it's me.
Unasema tena mimi ndiye.
What is he? You say again, it's I.
Am, I am.
I am.
I am.
I am. I am.
Who sent you? I am sent you.
Nani amekutuma? Mimi ndiye.
Who is I am? I am.
Mimi ndiye ni nani? Mimi ndiye.
Where is he? He is.
Yuko wapi? Yuko.
Yani Mungu alifanya Musa anakaa mjinga.
You know, God made Moses look
But let me tell you.
ignorant. Acha niwaambie.
Let me tell you.
Hebu niwaambie.
You come to the book of John, the Gospel of John.
Una kwenye kitabu cha Injili ya Yohana.
Jesus has 7 I ams.
Yesu ana mimi ndiye saba.
Saba.
He says, I am the bread, the bread of life.
Anasema mimi ndiye mkate wa uzima.
I am the door.
Mimi ndiye mlango.
I am the shepherd.
Mimi ndiye mchungaji.
I am the water of life.
Mimi ndiye maji ya uzima.
Hivyo ndivyo wanaongeanga.
That's how he speaks.
Wana wa Israeli wakaleta shida wakati Yesu wako pamoja nao.
Israelites were troubled when Jesus was with them.
Yesu akamwambia, sikia, ati mnaniambia nyinyi ni wa Ibrahimu?
Jesus told them, you say you belong to Abraham.
Mnajua Ibrahimu alitamani sana kuniona.
You know, Abraham longed to see me.
Wakamuuliza, nani alitamani?
They said, who longed to see you?
Ibrahimu akatamani kukuona wewe.
Abraham. He longed to see you.
Umezaliwa hapa tukiona.
You are born here. We saw you being born.
Na mpaka
And to this time,
saa hii hatujaona birth certificate yako.
we've not seen your cheti cha kuzaliwa.
Kwa sababu wewe hatujui kama uko na baba.
Because we don't know whether you have a father.
We are still troubled vile ulizaliwa.
Bado tunasumbuka na the way you were born.
Alafu unasema baba Ibrahimu alitaka kukuona.
And you say Abraham wished to see you.
Wewe how?
You, namna gani?
Naye akawajibu, because I am.
And he answered them, kwa sababu mimi ndiye.
Unajua wakati mwingine tuna doubt hawa watu vile walikuwa na mashaka ya Yesu.
Sometimes tuna hatuelewi how these people had hesitations about Jesus.
Lakini nataka ujiulize swali.
But I want you to ask you a question.
Siku moja yule mtoto wako akiamuka akwambie, mami, mimi ndiye Yesu sasa.
One day your child, when he wakes up and they say, Mom, I am Jesus now.
Mimi ni mtoto ya Mungu.
I am the child of God.
Hata aje atangaze hapa kanisani, mtaamini?
And he comes, he's announced at church, will you believe?
Hata saa hii nikitangaza mimi ni mtoto ya Mungu, mimi ndiyo wanne kwa Mungu.
Even now, when I declare here, I am the child of God. I am the fourth in the to God.
Kuna Baba, Mwana, Roho na Munene.
And the Father, Son, Holy Spirit, and Munene.
Utaona union wamekutana hapa na conference.
You see Union Conference gather here.
Mlisema huyu ni Mwadventista. Amekana imani.
Is he an Adventist? He has denied the faith.
Amekana imani. That is how they viewed Jesus.
Hivyo ndio walikuwa wanamtizama Yesu.
Umezaliwa hapa.
You were born here.
Kwanza hukuzaliwa kwa hotel, haukuzaliwa kwa hospitali, unazaliwa kwa ng'ombe.
You were not born in a hotel, not in a hospital. You were born in a manger.
Hukuwa na kitanda, umezaliwa umelalia hori.
You had no bed. You were born in a manger.
Alafu unatuambia ati wewe ni yeye Mungu.
How come you say, Abraham wished to see you?
Hati Ibrahimu alitaka kukuona wewe. Akasema ya.
He said, yes.
Hii neno mimi ndiye
As this word, I am.
inakaa like it's not complete.
It sounds like halijakamilika
Because alikuachia ukamilishe.
because he left for you to complete it.
I am who you make me to be.
Mimi ni kile unafanya niwe.
Mimi ndiye. Usiache ndiye baba.
Mimi ndiye
Ehe. Yule unaye.
unayefanya niwe.
Okay, if you want me to be a small God,
Kama ukitaka niwe tu Mungu mdogo,
I am a small God.
mimi ni Mungu mdogo.
If you want me to be a greater God, I am a great God.
Kama unataka niwe Mungu mkubwa, mimi ni Mungu mkubwa.
I am a greater God.
Mimi ni Mungu mkubwa zaidi.
If you want me to own everything, I am the owner of everything.
Ukitaka nimiliki kila kitu, mimi ni mmiliki wa vyote.
Mnanielewa wapendwa wa Bwana?
Do you understand, the beloved of the Lord?
Kwa hivyo Musa anapoenda kuongea na Farao, anamwambia ya kwamba I am sent me,
Therefore, when Moses goes to talk to Pharaoh, he tells him that yeye ndiye amenituma, mimi ndiye amenituma.
mimi ndiye. Whatever Moses is going to do with God
Chochote Musa atakachofanya na Mungu itategemea anamuhisi Mungu namna gani.
will depend on how he views his God. Let me bring another illustration.
Hebu niweke kielelezo kingine.
When David had Goliath,
Daudi alipomsikia Goliati, najua mnafahamu kisa cha hiki kisa.
I believe you know the story of David very well. The Israelites have gone to make war.
Waisraeli wameenda kufanya vita, lakini kila asubuhi na jioni
But every morning and evening, Goliath could speak.
Goliati alizungumza na mwanaume.
And the men could freak out.
Wanaume walikuwa wanakimbia na wanakimbia kila siku kwa siku 40, mara mbili, asubuhi na jioni.
And they could run away. Every day for 40 days. Twice. Morning and evening. Acha niwaulize swali.
Let me ask you a question.
Mnajua Goliathi?
Do you know Goliath?
Nijibuni tu ili twende haraka haraka.
Answer me that we go quickly.
Mnamjua?
Do you know him?
Alikuwa mtu mzuri au mtu hatari?
Was he a good person or a dangerous person?
Hey. Muuaji ama si muuaji?
A murderer, not a murderer?
Aliua watu wengi au hakuua?
Murdered many or never murdered any?
Si unasikia? Let me tell you.
Acha niwaambie.
Goliathi hakuua hata mtu mmoja.
Goliath never killed even a single person.
Enda ukasome Biblia.
Go read the Bible.
Samueli wa kwanza 17.
First Samuel 17.
Fungu la kwanza hadi la nne.
Verse 1 to 4.
Hatusomi saa hii, nakwambia pale utasoma.
We don't read now. Go read.
Ukianza hiyo Samueli wa kwanza 10 fungu la kwanza hadi la 4, ina describe who Goliath was.
If you start First Samuel, verse 1 to 4, it describes Goliath alikuwa nani.
Goliath alikuwa mtu mkubwa.
He was a giant man.
Ukitupatia hiyo fungu tunaweza shukuru kama tunaweza pata hiyo fungu.
If we can have that verse here, we shall be thankful.
If the media can give us that text. First Samuel 17 verse 1 through 4.
Samuel wa kwanza 17 fungu la kwanza mpaka la 4.
It describes Goliath.
Inamwelezea Goliati, Mtu mkubwa, ni mtu mrefu, alikuwa mavazi aliyokuwa anavaa,
He is a big guy. He is a tall guy. Whatever he was wearing, whatever his sword spear was, how much it was weighing, how much the tip was weighing.
ile mkuki alikuwa anabeba ilikuwa na uzito kiasi gani, kile kiwiko kilikuwa na uzito gani.
And then inaanza kuelezea story ya vita.
Alafu anaanza kuzungumzia about war.
He did not kill anybody.
He never killed mtu yeyote.
But because of the description,
But kutokana na yale maelezo
we assume that he's dangerous.
tunachukulia kwamba alikuwa hatari.
That is why when you are asked, did he kill?
Ndio maana unapoulizwa aliua, wanasema ndio, aliua watu wengi.
He said, oh yeah, he killed many people. That is one of the wars that did not have any casualties. Hiyo ni vita moja ambao haikuwa watu walikufa, walinusu.
Okay, is the war without anyone who died.
Yeah. Yeah, people, they did not die. In fact, it was a good war.
Hawakufa. Ilikuwa ni vita nzuri kwa kweli.
You wake up in the morning after breakfast.
Anaamka asubuhi baada ya chakula cha asubuhi, unakuja mnakutana.
You come, you meet. Israelites on the one side and the Philistines on the other side.
Israel wako upande huu, Wafilisti wako upande mwingine.
And they have a leader.
Alafu wana kiongozi.
Their first elder stands.
Mzee wa kwanza wao anasimama, ni Goliati, na anamuuliza Sauli, anasema Sauli,
That is Goliath. And he asked Saul, hey Saul, did you come up with anybody?
je, umekuja na mtu yoyote?
Because I just want to fight with one person.
Sasa nataka kupigana na mtu mmoja tu.
If I kill him, you are my servant.
Kama nikimuua, wewe nyie ni watumishi wangu.
If you kill me, we will be your servant.
Kama mkiniua, tutakuwa watumishi wenu.
Instead of that answering, they ran away.
Badala ya wao kumjibu, wanakimbia.
So Goliath tells his people, let's go back to the camps.
Kwa Goliati anawaambia watu wake, hebu twendeni kwenye kambi letu.
And they eat lunch.
Na wanakula chakula cha mchana.
Before dinner, they come back.
Kabla ya chakula cha usiku wanarudi tena.
Hey Saul, anybody?
Anasema, hey Sauli, kuna yeyote?
Hiyo ni vita mzuri baba.
That's a very good war.
Tunaulizana.
We simply ask each other, are you ready that we fight?
Uko tayari tulimane? Mm-mm.
Mm-mm.
Aya, mutaniambia. Let me know when you are ready.
Okay, so you tell me.
40 days.
Siku 40.
The Bible says David showed in the camp.
Biblia inasema Daudi akajitokeza kwenye kambi.
When David shows up, things are different.
Daudi anapotokea mambo yanakuwa tofauti.
The Bible says he overheard.
Biblia
If you read your Bible, it says he heard.
inasema alisikia.
Guess what?
Unajua?
They have been hearing
Walikuwa wanasikia kwa siku 40.
for 40 days. Twice a day.
Mara mbili kwa siku.
Ni kama dawa ya daktari, enda ukunywe hii mara mbili kwa siku.
It's like the medication from the doctor 2 times a day.
Twice a day.
Mara mbili kwa siku.
They were hearing.
Wanasikia.
But the Bible doesn't recognize that.
Lakini Biblia haitambui hilo.
It says of David.
Inamsema Daudi.
And David heard him.
Na Daudi akamsikia.
Because even sermons can be preached.
Kwa sababu hata mahubiri yanaweza kuhubiriwa, lakini tunasikia tofauti.
But we hear it different. We hear something different.
Tunasikia kitu tofauti.
Yes.
Ndio.
When it comes to God, things are different.
Inapokuja kwa Mungu mambo ni tofauti.
I'm reminded of that woman,
Ninakumbushwa mwanamke yule, yule mwanamke mmoja
the certain woman who touched the hem of his cloth, the hem of his garment.
aliyegusa pindo la vazi la Yesu, pindo la vazi lake.
And Jesus asked, who touched me?
Na Yesu anauliza, nani amenigusa?
The disciples said, Jesus, you have been touched by everybody from morning.
Mitume wanasema, Yesu, umeguswa na kila mtu tangu asubuhi.
What? Jesus said, this touch, this is a different touch.
Yesu anasema, mguso huu ni mguso wa tofauti.
This is a different kind.
Huu ni mguso wa tofauti.
Hallelujah, people.
Hallelujah, watu wa Mungu.
Kuna kugusa na kuna kugusa kwa pekee.
There is a touching and there is a special touch.
Yesu akasema, when I was touched, I felt virtue
Jesus said, nilipoguswa niliona nguvu zinanitoka.
leave me. We can touch Jesus, but not everybody's touch can make Jesus virtue leave him.
Tunaweza kumgusa Yesu, lakini sio kila mguso utasema kuna nguvu inatoka kwa Yesu.
Hata kwa kanisa
Even in church,
tunaulizana, tutakuwa na wageni na tungetaka kupika chapati,
we ask each other, we shall have visitors. We'd love to prepare some pancakes.
nani atatutengenezea?
Who will make the pancakes for us?
Unasikia kina mama wanasema, Mama Subira.
You say the woman says, Mama Subira.
Mke yako anachagua Mama Subira
Your wife picks Mama Subira to prepare the chapati.
apike hizo pancakes. Na wanasema chapati za Mama Subira ziko sawa, ni zile soft soft zile.
And they say the pancakes for Mama Subira are good. You know, they are laini, they're those which are laini.
Hata wewe unashangaa, si mke wangu ananipikianga hizi vitu kwa nyumba kila wakati.
You also surprised. See, my wife prepares these things for me every time.
Lakini hajiamini.
But she doesn't believe in herself.
Anajua kuna yeye ni wa chapati.
She knows. You know, she's for pancakes.
Anapika chapati sawa.
She makes chapati, pancakes.
Lakini za Mama Subira ni tofauti.
But those that are made by Mama Subira are different.
Mnanielewa watu wa Mungu?
Do you understand God's people?
Si wote wanapika chapati utaitisha kwako.
Not all make pancakes.
Zingine ni ngumu bwana, ingine ikirushwa juu ikirudi chini kama mabati.
Some are hard. Some you throw it up, comes down, it's like the iron sheets.
Hata walimu wa kwaya, kuna mwalimu utaona akiongoza, hata hauangalii waimbaji, unaona mwalimu akiimbisha, anaenda na note, ikienda juu, ikienda chini, accidental.
Even the choir masters. There's a teacher when they chorister. You don't even look at the singers. You see the chorister. When they chorister, he goes with the notes. When it goes up, when it goes down.
Na usijali, inaenda vile wimbo, vile note zinaenda.
How the notes of the song goes.
Kama anainuka, unaona na waimbaji wanainuka na yeye, wanainuka na yeye, na akikata inakatwa, akirelease inareleasika.
When they come up, you see the singers are coming up with him. They are rising with him. When they go this way, they go. When anaachilia, inaachilika.
Si walimu wote wa kwaya utapenda kuangalia.
You won't be, you don't like to look at all choir masters.
Na walimu, sina kitu ni personal, lakini ni kweli, si wote tunapendanga kuangalia.
Teachers, this is the truth.
Lakini kuna yule unasema, fulani akiimbisha,
But this one, but when so and so choristers, even the singers, they say, let this one chorister.
hata waimbaji wanasema wacha nani aimbishe hiyo wimbo. Kuna wimbo unasikia ni technical.
That is a song here, hii ni unataka utaalamu.
Hallelujah. Si ndio? Huyu akiimbisha hallelujah, hallelujah, mikono unaenda inaenda hallelujah.
When this one choristers.
Unasikia mpaka nyinyi mmekaa chini kisha unasema amen.
So everyone shouts amen.
Because everything done is different.
Kwa sababu kila kinachofanyika ni tofauti.
Wakati Daudi aliposikia
When David heard,
akaumwa,
he was sick.
akasema nitapigana na huyu Goliath.
He said, I'm going to fight this man.
Maneno yakafika kwa Sauli, akapewa mavazi ya Sauli, akajaribu lakini ikashindikana.
The words came to Saul. He was given the robes of Saul. He tried, but it wasn't possible.
Akasema haya ni yako Sauli, this is what you depend on, lakini mimi ni tofauti.
He said, these are yours, Saul. Hii unategemea wewe. But I am different.
Watu walipoangalia Goliathi waliona adui, waliona giant, jitu kubwa.
When people looked at Goliath, they saw the enemy. They saw jitu kubwa. They saw a giant.
Daudi alipomwangalia akaona kitu kidogo, because he compared him with his God.
When David looked at him, he saw something small. Because alijimlinganisha yeye na Mungu wake.
Na akaona huyu hata si wa bunduki,
He said, he doesn't deserve a gun.
huyu ni wa jiwe.
This only a stone is enough for him.
Yani unajua Daudi alifanya wana wanaume wajione wajinga.
David made this man feel stupid.
Yani Daudi kalitafuta mawe 5, akaweka 4 kwa mfuko, akasema I don't have to use every stone, wacha niweke hii in case.
David simply looked for stones. 5. He put them in the pocket. He said, wala sitaji kutumia kila kitu. Niweke kama tu ikitokea.
When he saw Goliath, he saw an opportunity.
Anapomwona Goliati, anaona fursa.
Goliath akauliza, unakuja kwangu na vijiti,
Goliath asked, you come to me with stakes and stones.
sticks and stones. Naye Daudi akamwambia, wewe nawe unakuja kwangu na hiyo mikuki, lakini mimi ninakuja kwako kwa jina la Mungu.
And David answered, and you come to me by the arrows, but I am coming to you by the name of God.
Goliathi alikuwa bure mbele ya Daudi,
Goliath was nothing before David.
because David's God was bigger than Goliath.
Kwa sababu Mungu wa Daudi alikuwa mkubwa kuliko Goliati.
Na hawa wote ni Wahibrania, Waisraeli.
And these two are Israelites.
Kuna Sauli Muisraeli, kuna Waisraeli wenyewe wanajeshi,
There is Saul, the Israelite. There are the Israelites, the soldiers.
na kuna Daudi mwana wa Yese, pia ni mtu yao.
And there is David, the son of Jesse. He is also their people, their person.
But when it came to the perception of God,
Lakini ikija kwenye mtazamo kwa Mungu, ilikuwa tofauti kabisa.
it was totally different. Even us seated here, vile tunaangalia Mungu
Huyu mtu aliyekaa hapa, the way we look at God ni tofauti.
is different. How big is your God?
Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?
How big is your God?
Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?
How big is your God?
Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?
So when God is telling Moses, I am has sent you, ndiye.
Kwa hiyo Mungu anapomwambia Musa, mimi ndiye aliyekutuma, kama unaamini kwamba ninaweza kuwatoa watu hawa kwenye utumwa, kwa hiyo sasa na iwe hivyo, na kama sio, bado mtashindwa.
If you believe that I am able to take these people out of bondage, then so be it. Now, if not, you'll still be defeated. He is still God, but you are defeated because you don't believe that he is I am.
Bado yeye ni Mungu, lakini mnashindwa kwa sababu hamjaamini kwamba yeye ndiye, mimi ndiye.
God fits in the chamber that you make for him.
Mungu anatoshea kwenye chumba unachomtengenezea.
Ukiona matatizo yako ni makubwa kuliko Mungu,
If you find your problems are bigger than God, He will stay beneath your problems.
atakaa chini ya matatizo yako. Ukiona Mungu wako ni mkubwa kuliko matatizo yako,
If you find your God is bigger than your challenges, He shall lead And guide.
atatawala matatizo yako, Atakuinua.
He will lift you up.
Utapaa.
You will fly.
You will extend.
Utaongezeka.
That is why you should change
Hiyo ndio sababu inabidi ubadilike
from telling God all the time
kutoka kumwambia Mungu wakati wote kuhusu shida zako.
about your problems. Oh Mungu, unajua hatuna chumvi, hatuna mkate, hatuna hiki Mungu.
Oh God, you know, we have no salt. We have no bread. We don't have this, God.
Unajua bwana yangu aliniangalia na macho mbaya asubuhi.
You know, my husband looked at me in a bad manner in the morning.
Unajua mke wangu amenitesa.
You know, my wife afflicts me.
Oh, hata Mungu anakuangalia anasema hauna kitu kingine ya kuniambia.
Yet God looks at you. Says, don't you have anything else to tell me?
Ati hauna chumvi.
So you don't have salt.
Yaani niache kwenda kuokoa wale wanataka kuokolewa.
So I stop redeeming those who want to be redeemed.
Nikuletee chumvi.
I come bring you salt.
Nikuletee chumvi.
I bring you salt.
Si uchukue ndimu umwage kwa ugali ukule. Kuna maombi mengine nafikiri Mungu ajibu.
Take the lime. Enjoy your meal. Don't bother God.
Let me tell you.
Acha niwaambie.
Stop telling God how big your problems are.
Acha kumwambia Mungu matatizo yako ni makubwa kiasi gani.
And start telling your problems how big your God is.
Na anza kuyaambia matatizo yako Mungu wako ni mkubwa kiasi gani.
Mumenielewa?
Did you understand me?
Hebu jaribu kubadilisha wiki hii.
Try to change this week.
Uambie Mungu, sitakuletea matatizo yangu,
Tell God, I'm not going to report my problems to you,
lakini nitaripoti Mungu kwa matatizo yangu.
but I will report God to my problems.
Trust me, you will see a change.
Niamini utaona badiliko.
Because you have given God his chance where he belongs.
Kwa sababu umempatia Mungu nafasi anayostahili.
So when Moses is going to the Egyptians,
Kwa hivyo Musa anapowaendea wana wa Misri,
he has to understand this one thing.
anapaswa kujua jambo hili moja, ya kwamba mimi ni mkubwa kuliko unavyofikiria.
I am bigger than you think. You run away from Pharaoh.
Mlimkimbia Farao.
I don't run away from Pharaoh.
Simkimbii Farao.
I go to them.
Ninawafuata mafarao.
I make war with them.
Ninapigana nao na ninawashinda.
And I overcome them. And I want you to believe that.
Nataka muamini hilo.
And Moses went with that mentality.
Na Musa anaenda na akili hiyo.
And truly, the day has come for them to leave Egypt.
Na kwa hakika siku imefika ili waondoke Misri.
And God has been giving them plagues.
Na Mungu amekuwa akiwapatia mapigo.
But he says there is this one plague.
Anasema kuna hili moja.
Kuna kamoja kamebaki.
There is one more remaining.
Kazuri tu.
It's a good one.
Nitaua kila firstborn
I will kill every mzaliwa wa kwanza of the Egyptians, of the people and of the animals.
wa Wamisri, ya watu na wanyama. As long as you are firstborn.
Kwamba wewe ni mzaliwa wa kwanza.
Let me tell you,
Acha niwaambie,
that was something.
hiyo ilikuwa ni kitu cha pekee.
You can imagine if I have a son who is the firstborn,
Unaweza kufikiri kama nina mtoto kijana ambaye ni mzaliwa wa kwanza,
and in my father's house, I am the firstborn.
na kwenye nyumba ya baba yangu mimi ni mzaliwa wa kwanza, na kwenye nyumba ya baba yeye ni mzaliwa wa kwanza.
And in their house, he is the firstborn. It's not only the children who are kufa.
Sio tu watoto walikufa, wewe kama tu ni mzaliwa wa kwanza, wewe bedha ni babu yako,
As long as you are the firstborn, whether you are a grandfather and you, the grandfather was the firstborn,
na babu pia alikuwa mzaliwa wa kwanza, you all go.
munaenda wote. God said, I want to cause a cry that has never been felt here.
Mungu anasema naleta zahma ambayo haijawahi tokea.
But Moses, you must believe that I am able.
Lakini Musa, lazima uamini kwamba mimi ndiye, ninaweza.
Moses says, I believe.
Musa anasema ninaamini.
So he sent a word
Kwa hivyo anatuma neno kuhusiana na kuleni, chinjeni, kuleni nyama, alafu damu, paka damu ambayo ndio ambayo itawaokoa.
about the lamb. Eat the meat, but the blood, smear. Blood, that is not going to save you. You people know what happened.
Unajua, mnajua kilichotokea.
And the Pharaoh calls Moses.
Na Farao anamuita Musa, anawasema waache waende.
And he says, let them go. Why?
Kwa nini?
Because all along, Moses has been telling Pharaoh, let my people go.
Kwa sababu namna muda wote Musa anamwambia Farao, acha watu wangu waende.
They wanted to say,
Wanataka kusema nitakwenda
I will go as I await Christ.
napomgoja Kristo, nitakwenda.
I will go. But Pharaoh has been refusing.
Lakini Farao amekuwa akikataa.
Pharaoh has been refusing.
Farao amekuwa akikataa.
Eventually, he agreed them to go.
Sasa tu anajipata na waacha waende.
When they left, he asked, why did we let them go?
Walipoondoka anauliza, kwa nini tumeacha waende?
How did we allow them to go?
Tuliwaruhusu waende namna gani?
He prepared the chariots.
Anaandaa majeshi, anaamua kuwafuata warejeshe tena, anataka kuwarudisha tena.
And he decided to go and bring them back. Decided to bring them back. And that is when they are coming.
Na hapo ndipo sasa wanakuja.
Now, when the Israelites left, God made them take a longer route
Sasa Waisraeli walipoondoka, Mungu aliwafanya wachukue njia ndefu, kwa sababu walikuwa hawajafundishwa vita na wangekutana na maadui.
because they were not trained of war and they will meet enemies. So he made them go round a different route.
Kwa hiyo akafanya wapite njia nyingine ndefu.
And in this particular place, the Are going to pitch their camps.
Na katika mahali hapa sasa Walipaswa kupiga kambi pale, angalau wapate pumziko.
At least to relax. Now, what amazes me, once you will be reading that chapter, you will come to realize that God knew the Egyptians are coming.
Sasa kinachonifurahisha, unaposoma sura hiyo utakuja kugundua kwamba Mungu alijua ya kwamba Wamisri wanakuja, na anawaambia watu waweke kambi, watulie.
And he is telling people to pitch tents and relax. Am I speaking to somebody?
Hivi naongea na mtu fulani?
Let me repeat that.
Hebu nirudie hilo.
God knows that Pharaoh is coming with the chariot men and the horsemen.
Mungu anajua kwamba Farao anakuja na majeshi na wapiganaji wapanda farasi wanakuja wote.
And they are all coming. Then he goes to his people.
Alafu anaenda kwa watu wake, anawaambia tia kambi, tulieni hapa,
He tells them, pitch, stay here. The enemy is coming.
adui anakuja, unatuambia tukae.
You are telling us to stay. When they were staying there, they looked behind.
Na walipo wamekaa pale, wanaangalia nyuma, majeshi ya vita yanakuja.
The chariots of war coming. That is when they rose against Moses.
Ndio sasa wanamuimukia Musa.
Verse 13 and 14,
Fungu la 13 na 14, 15 mpaka 17, inasema
15, 16 and 17. It said, Moses told the people,
Musa akawaambia watu,
stand still, and you will see
tulieni na mtauona wokovu wa Bwana.
the salvation of the Lord. Let's try again.
Hebu tujaribu.
Maybe we might get an amen.
Labda tutapata amen.
Stay calm.
Tulieni, nyamazeni.
Stay still.
Simameni tu imara.
Stand still.
Simameni tu
And you will see the salvation of Jehovah.
na mtauona wokovu wa Jehova.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Now, I want you to note that word.
Nataka mtilie makini neno hilo.
Moses is telling people,
Musa anawaambia watu, tulieni, nyamazeni, tulieni.
stay still. Come. And they stayed.
Na walitulia.
Now, let me ask you, how can you stay still
Hebu niulize, unawezaje kuwa na utulivu
when you are seeing the enemy is coming?
unapoona adui anakuja?
Yesterday there were some fireworks here.
Jana palikuwa na lipuko lipuko hapa,
And I hear
na nimesikia
that the members
kwamba washiriki
had to be told in advance that when you see that,
walipaswa kuambiwa mapema kwamba mtakapoona ile, mtakaposikia ile sauti, msikimbie.
when you hear that voice, don't take off. It is the children who are having some explosions there.
Ni mambo tu ya watoto, wanafanya tu milipuko kidogo.
So I asked Elder Mike, why must they be told?
Kwa hivyo nikauliza Mzee Mike, kwa nini ni mpaka waambiwe?
And he told me, if the members will not be told
Na akaniambia kama washiriki wasingeambiwa na wakaona hayo, wangekimbia, wangekimbia na labda hata wangejiumiza.
and they see that, they will take off. They will run. And they might injure themselves. Is it true?
Je, alisema kweli?
Eh? Ara? Yani tukiwa makambi mtaogopa na Yesu yuko kwa kambi.
So you fear and Jesus is in the camp.
Anyways, you see, that is the difference between you and my mother.
Anyways, sawa. Hiyo ndio tofauti kati yenu ninyi na mama yangu.
My mother sees that, she kneels down and says, thank you, Lord.
Mama anaona milipuko, anapiga magoti, anamshukuru Mungu.
You hear that, you take off.
Nyie mnasikia, mnakimbia.
Now listen, people.
Sasa sikiliza wapendwa.
It's okay.
Ni sawa.
It's all right.
Ni sawa.
You know,
Unajua
when all these explosions are happening,
wakati haya milipuko yote inatokea,
if you have an advanced information,
kama una taarifa za mwanzo, wewe uko tayari.
you are ready. But imagine you don't.
Lakini fikiria hujui.
Imagine you don't.
Angalia hujui na unakimbia.
And you're running. And the pastor says, hey, hey, hey.
Mchungaji anasema hey, hey, hey.
Stand still. Stand.
Hebu simama, simama.
Calm down, everybody.
Tulia, tulia kila moja.
Tulia kila moja. Alafu wakati unatulia, bu, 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 utatulia.
Tulia, calm, calm down. I see you hear milipuko. Will you calm down?
Pastor, utabaki ukitangaza tulia. Sisi tuliendanga.
The pastor will be alone.
Sisi tuliendanga, wewe sema tulia.
We will have run away. We have run.
Because that is not the time to tell us to come down.
Huo sio muda kutuambia tutulie.
You don't tell us to come down when there is danger.
Usituambie tutulie wakati kuna hatari.
You remember when the disciples are in the storm?
Unakumbuka wakati wanafunzi wako kwenye dhoruba?
Jesus comes.
Yesu anatokea.
They thought it was a ghost.
Wanadhani alikuwa roho, pepo.
Do you know what they said?
Wenyewe walichosema?
It's a ghost.
Anasema kuna pepo.
What did he just tell them?
Waliwaambia nini?
Cheer up. Cheer up, it is I.
Tulieni. Furahini, ni mimi.
Cheering up when you see a ghost.
Tufurahi na unaona kuna pepo linakuja.
There is a time to tell us to come down.
Kuna nyakati za kusema tutulie.
Not when there is an enemy.
Sio pakiwa na adui.
Wakati Adui anakuja unatuambia tukimbie, si tutulie.
When the enemy is coming, you tell us to run, not to stay.
Na Musa anamwambia tulia, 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 tulieni, mtaona, mtaona, mtaona.
And Moses tells them, calm down, calm down. You'll see. You will see, you'll see.
Neno la Mungu linaniambia Musa akaenda kwa Mungu apeane report ya kwamba, apatiane report ya kwamba watu wametulia, watu wako sawa.
The word of God tells me. Moses went to God. Let's give each other reports. Let's give each other reports that the people have come down. People are relaxed.
Ukisoma hilo pengele hapo inasema Mungu akauliza Musa, unanililia kwa nini?
When you read that part, it says, God asked Moses, why do you cry unto me?
Unanililia kwa nini?
Why do you cry unto me?
Ukiniambia watu watulie.
Telling me the people to come down.
People should not stand still.
Watu hawapaswi kutulia.
They should move forward.
Wanapaswa kukimbia mbele.
Wanastahili kumove forward.
They are supposed to move forward.
Forward ever.
Mbele daima.
Lazima wasonge mbele.
They have to move forward.
Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe.
Beloved, praise the Lord.
Musa amesema watulie.
Moses tells them to come down.
Mungu anasema wakati wa kutulia sio sasa.
God says, this is not the time to come down.
Wakati wa kusimama sio sasa.
The time to stand is not now.
Wakati wa kuondoka ni sasa.
This is the time to go.
Hatustahili kusimama.
We're not supposed to stop.
Wapenzi wangu, wakati mwingi tunasimama wakati tunapaswa kutembea.
Be my beloved. Many times we stop when we are supposed to be moving.
There are sometimes we stand still when we are supposed to act.
Ziko nyakati tunasimama tunapopaswa tunatenda.
Kuna maombi mengine Mungu hajibu.
There are prayers God never answer.
Maombi ya kutulia wakati unafaa kuondoka, wakati unafaa kutenda.
The prayers to stand still while you are supposed to be in motion. When you are supposed to be doing.
Unafunga wakati unafaa kuondoka.
You pray while you're supposed to move, you fast.
Mungu anasema adui ameamka, adui ako tayari, adui anataka kuangamiza watu wa Mungu.
God says, the enemy is up. The enemy is ready. The enemy wants to make people, God's people perish.
Huu sio wakati wa Adventist kukaa kitako.
This is not the time for Adventists to stay down.
Huu sio wakati wetu kutulia.
This is not our time to settle.
Huu sio wakati wa kupumzika.
This is not the time to have rest.
Tutapumzika mbinguni.
We shall rest in heaven.
Huu ni wakati wa kutenda kazi.
This is the time to work.
Huu ni wakati wa kwenda mbele.
This is the time to go forward.
Lakini wengi wetu tunaambia Mungu, nyuma adui, kando milima, mbele ni bahari.
But most of us, we tell God, behind us is the enemy. Here are mountains. Ahead is the ocean.
Mungu anasema wewe unapoona bahari, mimi ninaona barabara.
God says, when you see the ocean, I see the road.
Ewe Musa, nyosha fimbo yako Musa, nyosha fimbo yako Musa.
Hey Moses, stretch your rod, Moses. Stretch your rod.
Na Musa akanyosha fimbo na maji yakatengana.
And Moses stretched his rod, and water parted.
Maji yakatengana.
Water parted.
Swali, hii mambo inafanyika saa ngapi?
Question.
Mchana au usiku?
What time is this thing happening? Daytime or at night?
A, daytime.
A, daytime.
B, at night.
Mchana. B, usiku.
Ni gani mnachagua?
What do you choose?
Daytime.
Mchana.
Utashangaa.
You'll be surprised.
Ilikuwa usiku.
It was at night.
Jioni wale wameonekana.
In the evening,
Giza imeingia.
the darkness has come in. It's dark.
Bahari inaachana.
The ocean parts ways at night.
Usiku. Sasa kabla haijafanyika hivyo,
Now, before all this is done,
maadui walipoonekana, na naomba unifuate, wale mnarara simameni, wale wote mnarara simameni.
when the enemies were seen, and I want you to follow, those who are dozing, rise.
Sikia, neno linaniambia adui anakufuata.
Listen. The word tells me the enemy is following you.
And the enemy is closing the gap.
Na adui anafunga, anasogea.
Na kusema ukweli, mbele ni bahari, kando ni milima, adui anakuja.
And truly speaking, ahead is the ocean. Here are mountains. The enemy is coming.
And you feel cornered.
Na unaona umebanwa.
Have you ever felt cornered by the issues?
Umesha kuona umebanwa na matatizo.
Umeshaona, you have been cornered by everything.
Umebanwa na kila kitu.
You try to pray, nothing comes from there.
Unajaribu kuomba, hamna kinachotokea mbinguni.
You go to your pastor, nothing seems to go.
Unaenda kwa mchungaji wako, hakuna msaada.
You go to your elders, zero.
Unaenda kwa wazee, hakuna.
You feel cornered.
Unaona umebanwa kabisa.
You don't know what to do.
Hujui hata ufanye nini.
Because your husband is a mess.
Kwa sababu mume wako amevurugika.
And he is a respected man of the church.
Na ni mtu anaheshimika sana kanisani.
Tukitaka mataa ndiye hutoa pesa yote.
We need the money, he brings it all for the camp meeting.
Tukitaka microphones analeta 15.
We want the microphones, he brings 15 of them.
Na wewe hakuna kitu unaletanga.
And you bring nothing.
Halafu unakuja kuripoti yeye.
And you come to report him here.
Tutafikiria
You are told we will think about that.
kabla tufukuze yeye, kwa sababu akienda anaweza enda na mataa.
Before we chase him, because if he goes, he will go with everything.
But what am I trying to say?
Ninachojaribu kusema ni hiki.
Have you ever felt cornered?
Umewahi kujihisi umebanwa kila upande?
That there is no way you're getting the help you need.
Kwamba hakuna mahali unapata msaada unaohitaji.
Even God himself seems quiet and silent.
Hata Mwenyewe anaonekana amenyamaza kimya.
His son felt that way.
Mwana wake alijisikia hivyo.
Nobody was on his side, including his disciples.
Hakuna aliyekuwa upande wake, hata wanafunzi wake.
He is hanging on the cross.
Ananing'inia msalabani,
He doesn't even have clothes.
hata hana nguo,
He has not eaten.
hajala,
He has beaten. He has been beaten and beaten and he's bleeding.
amepigwa tu, amepigwa, amepigwa, anavuja damu.
Someone wrote and said he looked like raw meat.
Tumeandika amesema alionekana kama nyama mbichi,
Kama nyama kwa butchery vile unaona. He's hanging there, trying to fight for his life.
ananing'inia pale, anajaribu kuyapigania maisha yake,
He looks unto the whole universe.
anaangalia ulimwengu wote, hakuna aliye upande wake.
Nobody is on his side. He looked up.
Anatazama juu,
He didn't see the Father.
hamuoni Baba.
He said, "Father, Father, why?
Anasema, Baba, Baba, mbona mbona umeniacha?
Why have you forsaken me? Why?
Mbona hakuna yeyote aliye upande wangu?
Nobody is on my side." Have you ever been cornered
Umewahi kubanwa namna hiyo
and you are almost giving up?
na ni karibia unakata tamaa,
You are just about to give up your life.
unakaribia kabisa kukata tamaa,
Nothing is working.
hakuna kinachofanya kazi,
And you wonder whether you will still move on.
na unashangaa kwamba utaendelea mbele na hujioni ukisogea mbele kwa sababu huna nguvu tena.
And you don't see yourself moving because you don't have the energy anymore. The inspiration and the motivation is all gone
Uvuvio na ile kutiwa moyo na nguvu imeondoka kwa sababu ya matatizo.
because of issues. You are cornered.
Umebanwa, umebanwa.
Cornered. Wewe ni kijana.
You are a young man.
Umekuwa ukiomba, umejitolea kwa hii kanisa.
You're committed to this church.
Wewe ndio unabebeanga pastor mfuko.
You normally carry the pastor's bag.
Hata unaongeza na ya elder.
You even help the elder's bag.
Unajaribu hata kuchukua hii mahubiri yote kwa video na nini.
You try even to take these sermons.
Unajaribu hata kuambia wanakwaya, leteni hizo nguo nitaenda kuwafulia wote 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 wote.
You tell the choir members, bring your cloth. I'm going to clean for all of you, all of them.
Alafu unapata kasichana kanisani.
And you find a girl in church.
Na umeuliza na kamesema ngoja niombe.
You talk to her and she says, let me pray.
Kasichana kanaomba mwezi,
A girl prays for the month, 2 months, 3, 4, 5, 6, 1 year.
miezi 2, 3, 4, 5, 6. Mwaka mmoja kijana angoje. Lakini hata na nyinyi wanadada, si muwe na huruma jamani.
Young man is waiting.
Yaani mnaweka mtoto ya wenyewe anangojea mwaka.
Ladies, yeah, girls, have patience, have compassion. You make someone wait for the whole year.
Alafu siku ya makambi ndio unamuita pale kando.
And they come meeting day, you call him aside.
Unamwambia nimeombea hii kitu.
And you tell him, I've been praying about this matter.
Sioni kama Mungu anajibu.
I don't see if God is answering.
Kwa hivyo ninaona tuache.
So I see, let's just stop it.
That is so unfair. Yaani umeniweka nje mwaka.
Hiyo sio haki. You've put me be outside for the whole year.
Na kuna twingine tulikuwa tunapita pita hapa ninakaangalia kinakumbuka nimeahidiwa.
And somewhere coming, I saw them, they remember I've been promised.
Kanapita hapa lakini nakumbuka kuna ahadi.
Coming, they remember there is a promise.
Tutatu tumepita hapa.
3.
Unaniambia Friday. Si hata ungeniambia Sunday ili siku zingine 5 niangalie kama kuna kengine.
You would have told me on Sunday. At least I...
Nyinyi wanadada nyinyi
Girls, ladies, you'll make us go to heaven very tired.
mtafanya twende mbinguni tukiwa tumechoka sana. Tutaenda lakini tutakuwa tumechoka.
We will go, but very, very tired.
Have you ever been called and the young man, don't worry.
Mwambie kijana usiwe na wasiwasi.
Young man, don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
Don't worry. Atakuja wako tu.
Yours will come.
Huyu kama amekwambia bwana it's okay, mwambie haya nimeshukuru hata hiyo mwaka na umenifanya niwe na hope.
So just be thankful. Say that mwaka mzima nimekuwa tuna matumaini.
Lakini na wewe mwanadada kama hutaki huyu kijana, kwa sababu kuna yule unaangalia unasema huyu
If you, a girl, if you don't want this young man, because there is one you are looking at. You say this one.
Unaangalia kutoka juu mpaka chini huoni Mwambie mapema.
You look from top to bottom, you say no. Tell them early.
Wacha hata wacha kwenda kuomba.
Don't go even go pray.
Sababu tayari una majibu.
Because you already have the answers.
Una majibu bwana.
You have the answers already.
Kuja uambie kijana, mimi ninakupenda bwana.
Just say, hey, young man, I love you.
Nakupenda, unavaa vizuri.
I love the way you dress.
Naona. Mimi naona hatutawezana.
But I like, but I don't say we match.
Sioni, si kwa sababu yoyote.
Not for any reason.
Lakini vile unang'ara, ai, uko juu kuliko mimi. You are higher, the higher notch.
Well, okay, uko juu kuliko mimi, umenizidi.
Hata kama ako chini, mufariji tu, mwambie tu uko juu.
Encourage him. Mwambie bana wewe umenizidi.
Ili aende na hope.
So that he goes away with hope.
Lakini hii biashara ya kutuwekanga mwaka mmoja inatuvunja sana.
But making us wait for the whole year, it discourages us.
Haidhuru, ni sawa tu, itategemea.
It's okay, it will depend.
Lakini have you ever been cornered?
But umewahi kubanwa
Until you are just about to give up.
mpaka unakaribia kabisa kukata tamaa.
Whatever you are hoping for is gone.
Yote ambayo uliyategemea yameondoka.
You had a wife, she has left.
Ulikuwa na mke amekwenda.
You have children, they don't think of you.
Ulikuwa na watoto hawakufikirii.
Your parents have no business with you.
Wazazi hawana muda na wewe.
Have you ever been cornered?
Umewahi kubanwa?
Israelites felt cornered.
Hivi ndivyo ambavyo walijihisi wamekamatika.
They felt cornered.
Waliona wamekamatika.
They saw the enemy.
Wanaona adui, wanaiona bahari, wanaona milima.
They see the sea. They see mountain. What will we do?
Tutafanya nini?
And Moses tells them, calm down.
Na Musa anawaambia tulieni.
God tells Moses, this is not the time.
Mungu anamwambia Musa, huu sio wakati, huu sio wakati wa kugeuka.
This is not the time to stand. There is time to stand, but there is time to move.
Ziko nyakati za kusimama na kuna wakati wa kusonga.
But just before they do that, the enemy is coming closer.
Lakini kabla hawajafanya hivyo, adui anasogea karibu.
The enemy is coming closer.
Adui anasogea karibu.
The more you pray, the closer the enemy comes.
Unapozidi kuomba, adui anakusogelea jirani zaidi.
Lakini Mungu ni nani?
But who is God?
Lakini Mungu ni nani?
But who is God?
He made the angel, because they used to have an angel who used to go ahead of them.
Alimfanya malaika, kwa sababu walikuwa na malaika aliyekuwa anatangulia mbele yao.
So they are coming. The angel is ahead of them.
Kwa hiyo wanakuja.
There was a cloud, yes, but they had an angel.
Palikuwa na wingu ndio, lakini walikuwa na malaika.
An angel.
Malaika.
They used to follow an angel.
Walikuwa wanamfuata malaika.
But now, the enemy is coming closer, coming closer, coming closer.
Lakini sasa adui anasogea karibu, anasogea karibu, anasogea karibu.
The angel moves back.
Malaika anarudi nyuma.
The angel moves back.
Malaika anarudi nyuma.
Si museme amen.
Why don't you say amen?
Munasemanga amen lini nyinyi?
When do you say amen?
Hata malaika akikuja nyuma.
Even the angel went back.
Sikia, neno la Mungu linasema malaika aliyekuwa anawaongoza akarudi nyuma katikati ya Waisraeli na maadui, akasema come baby come.
You listen, the word of God says, an angel who was leading them went back in the middle between the Israelites and the enemies. He said, Njoo, njoo, njoo.
Endelea. Yaani Mungu anasema kuja tu, kuja tu, usiwacha, endelea kuja.
Njoo, endelea kuja. Keep come, come. Keep coming.
Kuja.
Come.
Neno la Mungu linasema sio tu malaika aliyerudi nyuma, hata na wingu lililokuwa linawaongoza likarudi nyuma.
The word of God says, not only the angel who went back, even the cloud that was leading them went back.
Wingu likarudi nyuma.
The cloud went back.
Wingu likarudi nyuma.
The cloud went back.
Biblia inasema likasimama katikati ya Waisraeli na maadui.
The Bible says it stood between the Israelites and the enemies.
Let me tell you, kuna wakati Mungu inafika anasema you have been cornered so much, nitasimama kati yako na shida zako, nitakushughulikia.
Hebu niwaambie, there are times whereby God says mmebanwa sana. I will stand between you and your problems. I will work on you.
Nitakushughulikia. Unajua lile wingu liliporudi,
You know, when the cloud went back,
I don't know, I wish I have that text here. But anyways, hilo wingu liliporudi, upande mmoja ulioelekea wale wa Misri
natamani ningepata fungu hilo. You know, when that cloud went back, one side that was facing the Egyptians was what?
likawa nini? Giza.
Darkness.
Same cloud. Upande wa Waisraeli likawa nini?
So the side of the Israelites was what?
Mnaona kitu ama ni mimi tu peke yangu?
Do you see something there?
Mnaanza kuona hiyo kitu eh?
You start seeing that thing.
Adui alikuwa anakuja karibu.
The enemy was coming close.
Mungu akasema, nitawapatia ile giza hamjaona duniani.
God said, I will give you the darkness you've never seen in the world.
Na ni usiku.
It is night.
Likasimama.
It stopped.
Na malaika amesimama.
And the angel stopped.
Badala ya kumulika.
Instead of shining, have you seen darkness in the daytime?
Umeshaona giza mchana?
Have you ever seen the darkness in the daytime?
Umeshaiona giza mchana? Hawa walishangaa.
These ones were surprised.
Hawakuona giza mchana.
They didn't see the darkness in the daytime.
Waliona giza usiku.
They saw darkness at night.
Giza usiku.
Darkness at night.
Lakini pastor, hata na wewe.
But Pastor, what time is darkness found?
Kwani giza inapatikana lini? Na hapo ndio shida iko sasa.
That's what the problem is now.
Mimi sizungumzii hiyo giza ya usiku.
I'm not talking about the darkness of the night.
Hii ni zaidi ya giza.
This is more than darkness.
Do you know, katika dunia hatujawahi kuwa na wataalamu.
Je, unajua? In the world, we've never had experts.
Labda watatokezea hapa Tanzania, from Tanzania, kwa hawajapatikana.
Maybe they will come out of Tanzania, from Tanzania. Because they've not been found.
Watakaoenda wabuni
Those that will go to come up, to innovate
wa innovate jinsi ya kuproduce darkness.
how to produce giza, ya kutengeneza giza.
Machine. Wacha ya kuzima stima. What sisemi because darkness is the absence of the light. I know that.
I'm not saying about,
Wacha ile unafunga curtain.
Yani ile,
Sio pazia, sio kuzima taa.
Yule mtu atakuja na kitu kama flashlight torch.
There will come mtu anakuja kama na torch, mwanga wa torch.
Unawakisha.
You turn it on.
Inaleta giza.
It brings darkness.
Giza.
Darkness.
Si hatujapata mtu hiyo.
But we've not found such a person.
Mungu peke yake.
Only God.
Kama kuna kitu Mungu alikataa, hautabuni giza.
If there's something God said no, You won't innovate darkness.
Unaweza innovate kitu ya kuleta hii light.
You may innovate something to bring light.
Lakini utaona mtu ataleta ati mimi naweza ingiza giza kwa hii light.
But no one will innovate that I may put darkness in that thing.
Never, never.
Akamwe.
Mungu peke yake.
Only God.
Nguvu zake.
His power.
Wingu limekuja.
The cloud has come.
The same cloud that is producing darkness to the enemy is giving light to his people.
Wingu hilo hilo ambalo linatengeneza giza kwa adui linatoa nuru kwa watu wake.
The person that was cornered
Huyo ni mtu aliyekuwa amebanwa na adui, sasa anafurahia nuru.
by the enemy is the one now enjoying the light. And the enemy now is blinded.
Na sasa adui yuko na ugiza kwa sababu alikuwa na giza la asili la kawaida.
Because he had the natural darkness. But now there is another darkness from God himself.
Sasa kuna giza lingine kutoka kwa Mungu mwenyewe.
And it happened now because it is at night.
Na inatokea sasa kwa sababu ni usiku.
Moses has to separate the sea.
Musa anapaswa kuigawanya bahari.
So they are crossing the sea at night.
Sasa wanavuka bahari usiku.
Walivuka usiku.
They crossed that night.
Usiku.
At night.
Unajua nyinyi mnaniangalia mnasema so what?
You look at me and mnasema kwani nini?
Usiku unavuka usiku utavuka baharini.
You cross at night in the ocean.
Mungu alihakikisha mtavuka usiku.
God made sure that you cross at night.
Lakini akatoa mwangaza. Kumbuka the cloud is still coming.
But he brought the light, the wingu bado ilikuwa inakuja, inawapatia nuru.
It's lighting for them. Dry land in the sea.
Nchi kavu ndani ya bahari.
A wall of water is like an aquarium.
Ukuta wa maji ni kama ile kifaa ya kutunzia samaki.
It's like So now they can see whales. Do you know how scary that thing is?
Wanaona nyangumi, wanaona, unaona wanavyoogopesha.
Do you know you just read a story?
Unajua mnasoma hadithi tu.
Do you know how scary that thing was?
Unajua ilikuwa inatisha kiasi gani hiyo?
They can see this is water.
Wanaweza kuona haya ni maji.
Haijashikiliwa na kitu.
Nothing holds it.
Sasa nitawaelezea nini ili muelewe?
What shall I explain so that you understand?
I want you to imagine a dam.
Nataka ufikirie
Dam. Okay.
Bwawa.
La maji.
Bwawa.
The only safety you have
Usalama pekee ulionao ni zile kuta.
is the wall. Now I want you to imagine by the powers of God,
Sasa nataka ufikirie kwa nguvu za Mungu
that wall is removed.
Ule ukuta unaondolewa.
But the water remains the way it was.
Alafu maji yanabaki kama jinsi yalivyo.
Na tuone kabisa imebaki.
Now you see it is there.
And then you see your son
And then unamwona mtoto wako
amechukua kisu akatoboe maji.
taking a knife to go pierce the water.
Utaruhusu?
Will you allow that?
Kwa nini utakata? Unajua hakika ni maji.
Why do you say no? It's water.
Lakini unashangaa vile imesimama.
But you see the way it stands.
Unamwambia usijaribu.
You say don't try.
Hii kitu kikipasuka we are dead.
If it bursts, tumekwisha.
That is how they saw that water.
Hivyo ndivyo walivyoona yale maji.
It's a wall of water.
Ni ukuta wa maji.
Moses never told them to start crossing.
Musa hakuambia waanze kuvuka.
When the way was ready, they ran and ran.
Njia ilipokuwa tayari, wakakimbia na wakakimbia.
The Bible says, at the fourth watch of the night, karibu asubuhi, karibu asubuhi, ndio akarelease wale.
Biblia inasema katika wilindo la nne la usiku, close to the morning, that's when he released the other ones.
These have already crossed.
Hawa wameshavuka.
Have you ever been cornered?
Umewahi kubanwa?
Pray for that cloud to come between you and whatever is troubling you.
Unaombea wingu lile lije kati yako na chochote kinachokusumbua.
Na kama itakuja, ije wakati ume cross over.
And if it comes, it should come while you've already crossed over.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He says, I will make a way where there seems to be no way.
Anasema nitafanya njia panapoonekana hakuna njia.
I will be your provider.
Nitakuwa anayekupatia.
I will show you things you have never seen.
Nitakuonyesha mambo hujayaona.
And these people have crossed.
Na watu hawa wamevuka.
Now it's 2 in the morning.
Sasa ni karibu asubuhi.
They have struggled the night.
Wamepambana usiku wote.
Have you struggled in the night?
Umewahi kupambana usiku?
God is still the God of the night.
Mungu bado ni Mungu wa usiku.
And the Bible says, these people, when they saw the highway, because the cloud allowed them, they started entering.
Na Biblia inasema watu hawa watu walipoona njia, wakaona kuna njia katikati, wakaanza kuingia.
They're going to use the same highway.
Wakaanza kupita njia ile ile.
Sorry.
This was not meant for you.
Samahani, hii njia haikuwa kwa ajili yenu, hii ilikuwa ni kwa ajili yao, kwa sababu ni Mungu mkubwa.
This is meant for them. Because he is a greater God. He is the I am.
Ni yeye, ni mimi ndiye, yeye mimi ndiye, na wanaingia.
He is the I am. And they come in. God made it sure they are all inside.
Mungu anahakikisha kwamba wote wako ndani.
When they came in, God told Moses, stretch your rod, stretch your staff, and the waters came back.
Walipoingia, Mungu anamwambia Musa, nyosha fimbo yako, nyosha fimbo yako, na maji yakarejea.
You have never seen ajali kama hii.
Hujawahi kuona an accident such as this.
The Bible says some of the soldiers wanted to run and swim.
Biblia inasema baadhi ya askari walitaka kukimbia na kuogelea.
The Bible says the sea brought them back.
Biblia inasema maji yakawarudisha.
Mungu amesema ninawamaliza leo.
God said, I'm going to finish them today.
We know they all perished.
Tunajua wote walipotea, waliangamia.
And the Israel saw something phenomenal.
Na Waisraeli wakaona jambo kubwa.
Friends, in our crossing over,
Marafiki, pengine hata kuvuka kwetu, katika kuvuka kwetu
in our crossing over, there is something that must die.
kuna kitu ambacho lazima kife.
The flesh, the body of Egypt must die.
Mwili wa Misri lazima ufe.
It was symbolized by these people.
Ilikuwa inaonyeshwa na watu hawa.
The masters are dying.
Wanasimama, walisema wafe.
Masters, mabwana wa Misri are perishing in order for you to stand.
Okay, mabwana wa Misri lazima wafe. Wanakufa ili wewe usimame.
They had to die so that God will always remind them
Walipaswa kufa ili Mungu daima awakumbushe kwamba hamna cha kuogopa.
that you have nothing to fear. I finished Egypt so that you go and worship me.
Niliwamaliza wa Misri ili muende mbele mkaniabudu, na mnapaswa kwenda.
And you have to go. Na sasa leo nawe unaulizwa tuondoke.
And now today you are asked that you go.
Lakini kuna matatizo njiani.
But there are problems on the way.
Wakati mwingine hatuamini.
Sometimes you don't believe.
Wakati mwingine hatuna jambo hilo.
Sometimes we don't have that thing.
Lakini ningetaka nikuambie, vile ulivyoamua kufuata damu ya Yesu ndivyo itakavyokuwezesha kuokolewa kwa bahari.
But I would like to tell you, the way you decided to follow the blood of Jesus, that's how it will enable you to be saved in the ocean.
I will go.
Nitakwenda.
Safari ya wana Israeli.
The journey of the Israelites.
Musa akawaambia twende.
Moses told them, let's go.
Firauni akauliza mnaenda na nani?
Pharaoh said, whom are you going with?
Akasema tunaenda na watoto wetu, tunaenda na ng'ombe wetu, tunaenda sote.
He said, we are going with our children. We are going with our cattle. We are going all of us.
Kwa hivyo sasa tukisema ninaondoka, napenda kuondoka na mume wangu na mke wangu na watu wangu na kila kitu changu, kwa sababu wakati ndo huu.
Therefore, when we now say we are going, I want to go with my husband, with my wife, with my people, and everything that belongs to me. Because this is the time.
Hata kama mbele kuna bahari, Mungu atatengeneza barabara.
Even if I heard there is the ocean, God will make a way.
Hata kama hakuna chakula, Mungu anasema nitatoa.
Even if there is no food, God says, I will provide.
Bora nikubali kutoka Misri.
I should agree to come out of Egypt.
Na dunia inakuuliza, dunia leo inakuuliza, hizi raha zote naziachia nani?
And the world is asking you.
Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida? Sisi twasema haya yote yakita, oh, tutakwenda, tutaondoka, tumechoka, tunakwenda. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kama wewe mwenyewe umeona vile umefungwa na tumambo tu, tumambo tu,
If you yourself have seen how small things have tied you,
Farao wa dunia amekufunga tu,
the world of the Pharaoh of the world has tied you.
Mungu amekutumia Musa, na Musa amedeal na Farao na amemwambia let my people go.
God has sent a Moses to you. And Moses has dealt with Pharaoh. And he has told him, acha watu wangu waende.
Je, wewe utaondoka?
Will you go?
Uko tayari?
Are you ready?
Je, utaondoka?
Will you go?
Utasema nitasonga mbele daima, au utaishi Misri?
Will you say, I will move forward always? Or you will remain in Egypt?
Au utaishi umejifunga funga Misri?
Or you will live caged in Egypt?
Yesu anasema ondoka.
Jesus says, go.
Kama unasema nitaondoka, naomba usimame tuombe pamoja.
If you say, I will go, please rise so that we may pray together.
Simama tu mahali ulipo.
Pray wherever you are.
Kama ni ombi lako ya kwamba mimi ningependa kuondoka, sina nguvu lakini nitaondoka, siwezi lakini nitaondoka, sijui mbele kuna namna gani lakini nitaondoka, maadui wananifuata lakini nitaondoka, mbele bahari lakini nitakwenda, kando milima lakini nitakwenda.
If it's your prayer that I would like to go, I don't have strength, but I will go. I may not, but I will go. I don't know what is ahead, but I will go. Enemies are following me, but I will go. Or the ocean ahead, but I will go. Beside the mountains, but I will go.
Sijui kuna namna gani, lakini nitakwenda sababu ninamsubiri Yesu.
I don't know how it is, but I will go. Because I'm waiting for Jesus.
I am waiting for him and I cannot wait for him in Egypt.
Ninamgoja. Na siwezi kumgoja nikiwa Misri.
I am not going to wait for him when I'm seated.
Sitamgoja nikiwa nimekaa.
I will do it.
Nitafanya.
I will not call everybody to come up here, but I'll call that person who feels oppressed.
Sitamwita kila mtu aje mbele. Lakini nitamwita tu mtu yule anayeona ameonewa.
Maybe you used to be a faithful member, but for some reasons you quit faith.
Ulikuwa mshiriki mwaminifu, lakini kwa sababu fulani fulani uliacha imani.
But today you feel, I want to come back.
Lakini leo unasikia, nataka kurejea, nataka kurejea.
I want to come back. If you are here, this is your chance.
Kama uko hapa, hii ni nafasi yako.
Come over.
Njoo mbele, njoo, nataka kuomba nawe.
Just come. I want to pray with you. If you are here and you are baptized some time back, but you never kept your vows, you left the church, but today you are saying, Lord, I want to come back.
Kama uko hapa na ulibatizwa siku za nyuma, lakini hujawahi kutunza viapo vyako, uliliacha kanisa, lakini leo unasema, Bwana, nataka kurejea.
Narudi nyumbani.
I want to come home.
Narudi nyumbani.
I'm coming back home.
Kama uko hapa, njoo.
If you're here, come.
Just come.
Njoo, njoo tu.
Just come. Kama uko hapa na haujabatizwa na unajihisi ya kwamba ungependa kubatizwa, njoo.
If you're here and you're not yet to be baptized and you feel that you'd love to be baptized, come.
Just come, I want to pray with you.
Njoo tu, nataka nikuombee.
Kama uko hapa na ulibatizwa jana tu, I would like to pray a prayer of encouragement.
If you're here, you were baptized just yesterday, taka kuomba ombi la kukutia moyo.
Njoo.
Come.
Just come.
Njoo tu.
Wale walibatizwa jana wakija, they can stand on this side because I want to pray with you.
Those when they come here yesterday, watasimama upande huu. Nataka nikuombee.
Kama uko hapa na unasikia you are trapped, you are cornered by a certain disease, and you have tried to go to the hospital, you have tried every clinic, and you haven't made it, I ask you to come.
If you're here and you feel kama umenasa, umebanwa, umebanwa, kuna ugonjwa umekunasa, umejaribu kwenda kwa hospitali, umejaribu kila kliniki, lakini hujapata mafanikio, na kuomba njoo.
Come, let us try God.
Njoo, hebu tumjaribu Mungu.
Let's try him.
Hebu tumjaribu.
He is bigger than that sickness.
Yeye ni mkubwa kuliko ugonjwa huo.
He is bigger than that problem.
Ni mkubwa kuliko shida hiyo.
He is bigger than that issue.
Ni mkubwa kuliko tatizo hilo.
He is bigger than you can imagine.
Ni mkubwa kuliko unaweza kufikiri.
Come.
Njoo.
I'm not going to call you forever.
Sitakuita muda mrefu.
And I'm not going to ask you to come if you don't feel like coming.
Na sitakwambia uje kama hujisikii kuja.
But you have to see God greater than what you're going through.
Lakini inapaswa umuone Mungu ni mkubwa kuliko shida ulionayo.
If you are here and you have never accepted Jesus Christ as your personal savior, I ask you to come over.
Kama uko hapa na hujawahi kumkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, na kuomba pia njoo.
Kama ungependa Yesu aingie moyoni mwako, kama ungependa Yesu aingie maishani mwako na kuita kwa jina la Yesu, njoo.
If you like Jesus to come into your heart, if you like Jesus to come into your life, I call you in the name of Jesus. Come.
Kama uko hapa haujabatizwa na ungependa kubatizwa kabla Yesu hajarudi, njoo, njoo.
Njoo if you're here. You are not yet baptized and you love to be baptized before Jesus comes. Come. Come.
Kama uko hapa na ulirudi nyuma, Mungu anajua ulirudi nyuma, Shetani anajua ulirudi nyuma, hata na wewe unajua ulirudi nyuma.
If you're here and you backslided, God knows you backslided. The devil knows you backslided. You also know that you backslided.
Kama ungependa kurudi kwa Yesu, njoo, usiogope.
If you'd love to come back to Jesus, come, don't fear.
Njoo tu, njoo tu, njoo tu, njoo tu.
Just come. Just come. Come. Just come.
Ni sawa wale wabatizo, simameni tu kwa laini hapa. Njoo tu.
Come.
Kama uko hapa na ugonjwa umesukuma nyumba yako, iwe ni mama yako, ni mke wako, watoto, lakini unataka kuwakabidhi kwa Mungu, tafadhali njoo.
If you're here and sicknesses have come into your house, maybe your husband, your children, your mom, you want to commit them to God, please come.
Just come.
Njoo.
Njoo.
Njoo, come.
Thank you very much. God bless you.
Asante, Mungu awabariki sana.
You will never regret deciding for the Lord.
Hutajuta kujitoa kwa ajili ya Bwana.
Njoo tu.
Just come.
Uko hapa
You're here,
lakini ulishindwa kuacha pombe.
but you've never been able to quit drinking.
Unaonja kidogo kidogo.
You drink here and there.
Lakini leo unasema narudi kwa Baba.
Today you say, I'm coming back to the Father.
Njoo.
Come.
Uko hapa lakini kanisa na affairs za kanisa
You're here. But the church and the affairs of the church
has never been your first priority.
hazijawahi kuwa kipaumbele chako.
But today you want to rededicate your life unto the Lord.
Lakini leo unataka kuyatoa tena maisha yako kwa Bwana.
The door is open.
Milango iko wazi.
Just come.
Njoo tu.
Come.
Njoo.
Wimbo ukiisha hatutawaita tena.
When the song is done, we won't call you again.
Kwa hivyo wakati ndo huu wa kuja.
This is the time to come.
Lako lanitosha kweli narudi. Asante sana wale mnakuja.
Thank you, those who are coming.
Bwana atasikia maombi yako.
The Lord will hear your prayers.
Bwana atakufanya upya katika maisha yako.
The Lord will recreate you in your life.
Hebu mkutano huu usikupite.
May this meeting not pass you.
Usiogope.
Don't fear.
Don't fear anybody.
Usimwogope yeyote.
Muogope atakaye kuangamiza ukimkataa.
Only fear the one who may make you perish if you deny him.
Kwa hivyo kanyanga, nyanyuka na uje mbele.
Therefore walk and come forward.
Asante sana ndugu yangu, Bwana akubariki.
Thank you, those who are coming.
Naona wengine bado mnakuja, John tu, just come.
I see some are still coming. Keep coming.
Yawezekana uko hapa
Labda you are here.
na kuna ombi umekuwa ukiombea,
There is a prayer you've been praying about.
iwe ni nyumba, iwe ni mtoto, iwe ni kazi, iwe ni amani, and you don't feel like you are being answered.
Maybe it's a house. It's a child. It is a work. It is peace. Na huoni kama unajibiwa.
You feel like you are cornered.
Unaona kama umesukumwa, umebanwa.
Come try this Lord. Come try him.
Njoo na wewe pia, njoo.
Imani yako, your faith.
It is your faith. Imani yako.
Naomba msonge tu, wale mko hapa songeni tu karibu, karibu.
Sogea mbele kabisa.
Kwa hiyo red carpet yote kanyanga mpaka ufike mwisho.
Sogea mbele kabisa.
Kuna watu nyuma yako. Asante sana. Daima kwako, kwako. Ombi hili naomba kiongozi aje atufungie nalo. Tuendelee. Wale mnakuja harakisha kwa sababu mlango la karibu unafungwa.
Those who are coming, come quick. We're about to finish this.
Yenye.
Basi niwaalike tuweze kuomba.
I now welcome you also that we may pray.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni,
Our Father and our Heavenly God,
tunapohitimisha makambi haya Magomeni,
as we climax this Magomeni Camp meeting,
tunashukuru kwamba tumeendelea kuisikia sauti ya mtumishi wako
we thank you that you've continued to hear to the voice of your manservant,
ikitualika kwamba tusonge mbele.
inviting us that we keep marching forward.
Tunayekuja tukiwa ni wadhaifu kabisa.
We come to you in our weakest points.
Waisraeli walipotoka Misri walishangilia,
When the Israelites came from Egypt, celebrated.
lakini walipofika bahari ya Shamu
But when they came to the Red Sea, they complained against you.
walikulaumu. Lakini wewe ni Mungu mwenye upendo,
But you are such a loving God, a merciful God,
Mungu mwenye rehema, Mungu wa nafasi ya pili.
a God of the second chance.
Miujiza mingi tuliyoiona katika bahari ya Shamu.
Many miracles that we see in the Red Sea.
Ndio maana walipotoka upande wa pili
That's why when they came from the other side,
waliimba wimbo wa kukushukuru
they sang a song to thank you and to praise you.
na kukutukuza. Tunashukuru kwamba katika mwaka mzima tumetembea,
We thank you that for the whole year we have walked.
lakini wakati fulani tumekuacha.
But sometimes we left you behind.
Wakati fulani tumehoji uwezo wako,
Sometimes we doubted your ability.
lakini wewe ni Mungu yule wa jana, leo na hata milele.
But you are a God of yesterday, today, and the God of tomorrow.
Na wewe Mungu hauna mipaka.
And you, God, has no boundaries.
Kile ulichokifanya katika bahari ya Shamu,
That which you did in the Red Sea,
tunaomba kifanyike katika maisha yetu.
we pray that it should be done in our lives.
Siku ya leo tunapoweka maisha yetu upya mikononi mwako,
Today, as we redirect our lives to you,
tunapofanya agano upya
when we make a new covenant with you,
na kila mmoja akijua madhaifu yake,
each one knowing their weaknesses,
sisi tunayaleta katika msalaba wa Kalvari.
we bring them at the cross of Calvary.
Utusamehe Bwana na ututengeneze upya tunapojiandaa na kuandaa wengine kwa ajili ya makao ya milele.
Forgive us, O Lord, and recreate us as we get ready and prepare others for eternity.
Mbele hapa wametembea wana na binti zako
In front here, your children and your daughters have come.
wanaofanya maamuzi sahihi ya kuchagua kama Bwana na Mwokozi, wabatizwe mara ya pili kwa ubatizo mengi.
Those who have made the decision to be baptized in many waters.
Tunaomba Bwana uwapokee
We pray, Father, that you receive them.
na maamuzi walioyafanya
And the decision that they have made, dear Lord, approve them.
wewe uyathibitishe, na watakapotoka katika maji mengi
And when they come out of the waters,
watembee katika barabara ya ushindi
that they may walk in the road of victory
mpaka siku ile watakapovishwa taji katika ufalme wa mbinguni.
until the day that they shall be crowned in eternity.
Lakini katika mkutano huu wametembea wana na binti zako ambao wamekuwa katika kanisa, lakini wakati mwingine wamerudi nyuma,
But in this gathering, your children have walked, who have been in church, but sometimes they go, they backslided.
na leo mnajitoa upya.
And today they recommit themselves to you.
Uwapokee, uwapokee.
Receive them. Receive them.
Mbele hapa kuna watu wako ambao kuna vitu fulani wanavihitaji katika maisha.
In front here, there are your people that are in need of certain things in their lives.
Yawezekana ni ushindi juu ya dhambi.
Maybe it is victory above something.
Kila mmoja aliyekuja na jambo lake,
Everyone that came has their own things.
tunaomba Mungu wetu uweze kujibu kama ulivyojibu katika bahari ya Shamu.
We pray, our God, please answer as you answered in the Red Sea.
Tunapomaliza mkutano huu
As we conclude this meeting and this worship service, bless us, each one of us.
na ibada hii, utubariki kila moja. Bariki kanisa la Magomeni wanapoanza mwaka mwingine wa kanisa,
Bless Magomeni Church as they start a new year of the church.
watembee katika nuru yako, wakiufanya uinjilisti, wakifanya kazi ya utume, kujiandaa kwa ajili ya makao ya milele.
May they walk in your light, evangelizing, doing the work of mission, getting ready for eternal rest.
Bariki sana mchungaji Munene
Bless your man servant, Pastor Munene,
kwa huduma kubwa aliyoifanya,
for the great job he has done.
na sasa kama alivyoleta ratiba yake
And now as he has said his timetable, wherever he goes, may he walk with you, Lord.
huko anakoenda, atembee nawe Bwana, pe ushindi kama ule wa Daudi.
Give him victory like that of David.
Ndivyo tunavyoomba katika jina la Kristo Bwana wetu, amen.
That's how we pray. In Jesus' name, amen.
Basi tukidumu kusimama hivyo hivyo,
As we remain standing as we are, Just stand as you are standing.
simama hivyo hivyo. Pastor Koroso.
Na tupokee ombi la baraka.
Let's receive the prayer for blessings.
Sasa Bwana, uliyekubali kutuunga upya katika agano lako,
Now, Lord, you who allowed to reunite us again in your covenant,
ninakuomba ukawabariki watu wako na kuwalinda,
I pray that you bless your people and protect them.
ukawaangazie nuru za uso wako na kuwafadhili,
Shine upon them the light of your face and give them mercy.
ukawainulie uso wako na kuwapa amani,
Lift up your face unto them and give them peace
tangu sasa na hata milele,
from now and forevermore.
katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen.
Basi sasa turudi mahali petu, na hapa ndipo mwisho wa ibada ya asubuhi ya leo, na wakati huu tunakwenda kwa chakula. Ninapotoka hapa atakuja yule atakayetupa maelekezo ya namna tutakavyokula mchana wa leo. Nipende kuwaomba wote tuendelee kuwa na utulivu. Mkutano wetu unaendelea, ratiba yake ina mambo mengi mazuri. Tulia.